Karibuni tutafakari tena pamoja, hasa katika kipindi hiki cha Majilio, ambapo tafakari yetu inasema Kristo atakuja tena, na ujumbe wetu unasema hivi: Je, Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12? Pamekuwepo na watu wengi, hasa wale wa imani nyingine, wanaohoji kama Yesu alizaliwa kweli tarehe 25 mwezi wa 12. Swali hili limekuwepo kwa muda mrefu, kuhoji uhalali wa tarehe hii kama kweli ndiyo yenyewe, kiasi kwamba hata Wakristo kadhaa wameingiwa na mashaka juu ya jambo hilo. Watu kadhaa wamedai Yesu hakuzaliwa tarehe hii, bali ilichaguliwa kwa sababu kadhaa. Kwa mfano, kuna wale wanaosema ya kuwa Yesu hakuzaliwa tarehe hii isipokuwa kanisa, hasa kanisa Katoliki, limechagua ili kuchukua nafasi ya sherehe za wapagani za majira ya baridi zilizokuwa zikifanyika tarehe hiyo kwa lengo la kuua upagani. Na wengine wanasema ni kama tu kuendeleza upagani. Wengine nao wanadai kuwa Yesu alizaliwa kweli tarehe hii kwa sababu mama yake Bikira Maria alipata mimba tarehe 25 mwezi wa tatu, siku ya Pasaka ya Wayahudi. Hivyo alizaliwa miezi 9 baadaye, yaani tarehe 25 mwezi wa 12. Kuna wengine wanaoamini kuwa mama yake Yesu alichukua mimba tarehe 25 mwezi wa tatu, siku iliyokuwa kumbukumbu la kuumbwa dunia. Lakini bado kuna wanaojaribu kufanya mahesabu na kudhani kuwa Yesu hakuzaliwa mwezi na tarehe hii. Pamoja na maelezo yote, ni ukweli usiopingika kuwa hakuna anayejua tarehe rasmi ya siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nirudie tena, hakuna anayejua tarehe rasmi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwani haikutajwa rasmi katika maandiko matakatifu. Lakini pia tunapaswa kujiuliza, hivi kweli kuna umuhimu wa kupoteza muda wa kuchokonoa na kujua Yesu alizaliwa lini? Kama kulikuwa na umuhimu huo, basi hakika Mungu mwenyewe angeiweka siku hiyo kuwa wazi kwetu. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Ila cha muhimu sana kujua ni kuwa Yesu alizaliwa. Hilo ni hakika. Pili, mwandishi Luka anatujulisha mambo muhimu yaliyoendana na kuzaliwa kwake na sio tarehe na mwezi wa kuzaliwa. Anatujulisha kuwa Yesu alizaliwa katika hori la kulishia wanyama, kama tunavyosoma katika Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 12. Maelezo haya ni ya muhimu kwa kuwa yalielezea tabia ya Yesu ya upole na unyenyekevu. Mwandishi Luka anaandika pia hivi: na hiki kitakuwa kitambulisho kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa horini. Luka sura ya 2 mstari wa 12. Utaona mwandishi Luka hakusema na hiki kitakuwa kitambulisho kwenu kwamba Yesu alizaliwa tarehe fulani au siku fulani, lakini anasema kitambulisho kwenu kitakuwa kwamba mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto na amelazwa horini.
Mwandishi Luka anatujulisha pia kuwa wachungaji ndio wa kwanza kupewa taarifa ya kuzaliwa kwake na kuelekezwa alipozaliwa, kama tunavyosoma katika Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 8 mpaka ule wa 11. Wachungaji walikuwa na umuhimu kwetu kujua kwa sababu waliashiria majukumu ya Yesu, yaani yeye ni mchungaji mwema. Yesu mwenyewe alisema, mimi ni mchungaji mwema, kama tunavyosoma katika Yohana sura ya 10 mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Lakini bado swali linabakia. Je, Yesu alizaliwa tarehe 25 na mwezi wa 12? Au je, ni kwa nini tarehe hii ilichaguliwa? Tunaweza kujibu maswali haya kwa vipengele vitatu muhimu. Kwanza, kama tulivyosema, ni hakika Yesu alizaliwa. Haijalishi alizaliwa lini, alizaliwa siku fulani au siku gani, lakini tunachojua ni kwamba Yesu alizaliwa. Hilo ni la kwanza. La pili ni kuwa kwa kuwa alizaliwa, maanake alizaliwa siku fulani na alizaliwa tarehe fulani. Ijapokuwa Mungu hakutueleza, hakutujulisha, lakini tunaweza kufanya uamuzi wa lini ifanyike kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Hilo halina makosa yeyote, kwa sababu hata Biblia inaruhusu kuchagua siku ya kufanya kumbukumbu maalum. Maandiko yanasema mtu anaweza kufikiria siku fulani kuwa ya maana zaidi kuliko nyingine, na mtu mwingine aweza kuzifikiria siku zote kuwa sawa. Kila mmoja na afuate msimamo wa akili yake. Anayeadhimisha siku fulani anaadhimisha siku hiyo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Hii utaipata katika Warumi sura ya 14 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Kwa hiyo basi, hata kama Yesu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, lakini maadamu siku hiyo imechaguliwa rasmi kumtukuza Mungu kufuatana na maandiko, ni jambo jema sana. Na tatu, tusibabaishwe kamwe na maneno kuwa eti siku hiyo ilichaguliwa kwa sababu eti ni siku ya sherehe za wapagani. Kwani kuna kosa gani au kosa ni lipi? Hivi ni kosa kubadili jambo baya na kuweka mbadala wake kwa jambo jema? Hivi kuna kosa? Nirudie tena. Tunapobadili jambo baya na kuweka mbadala wake ambao ni jambo jema, kuna makosa au kuna kosa gani? Ikiwa kama kweli lengo lilikuwa ni kubadili mwelekeo wa kipagani na kuufanya kuwa mwelekeo wa kumwelekea Mungu wa kweli, kumbe ni jambo la busara sana. Hata maandiko yanasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Hii tunaisoma katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka ule wa 24. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapaswa kubadili mwenendo wa zamani na kuweka mwenendo mpya. Sasa tunapobadili utu wa zamani au utu wa kale na kuvaa utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli, kwani kuna kosa? Maana yake basi, kama tarehe hiyo ilikuwa ni siku ya wapagani kufanya sherehe wanazozijua wao, lakini tunapobadilisha sherehe zile na kuzifanya kuwa ni sherehe njema kama kumbukumbu la kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, pasipo kuweka taratibu zile za kipagani, pasipo kufuata miungu ya kipagani, basi manake tumeuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Na hilo, kama nilivyosema, ni jambo la busara sana. Hakika ni kupoteza muda kuhoji tarehe rasmi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwani haina umuhimu wowote. Ni muhimu kwetu tufanye kumbukizi la kuzaliwa kwake na kumkaribisha azaliwe upya mioyoni mwetu na kuyabadili maisha yetu. Hilo ndilo lengo la Christmas. Kwa hiyo, na tuingojee Christmas kwa bidii na furaha, na tuipokee kwa shangwe na kusherekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Asanteni.